Inasemekana ODM iko in big big trouble. So reports zina indicate ya kwamba ati kuna fununu William Ruto anataka kutake over ODM. We are not sure, but hata William Ruto mwenyewe alisema siku ya mazishi, alisema he will not allow people to mess around with ODM. Akasema number 2, he will not allow ODM to be in opposition. Akasema number 3, he will make sure that ODM forms the next government or it will be in the coalition that will form the next government. Mi nakuambia mambo inaenda kufanyika drastically, cause ukiangalia saa hii ODM tayari yani wako na wasiwasi, cause Raila Odinga ndiye alikuwa ODM na ODM ilikuwa Raila Odinga. So saa hii ukiangalia ni kama hata ukiangalia a lot of politicians wanasema ya kwamba ODM will not go far. Wanasema after the departure of Raila Odinga, ODM cannot be the same again. Wanasema very very soon kutakuwa na mapambano within ODM. Its members watakosana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu ukiangalia sahi kama Secretary General wa ODM, hata siku ya matanga ya Raila Odinga ambaye ni Edwin Sifuna, alisema baba alisema 2027 lazima ODM itakuwa kwa debe. So of which ukiangalia matamshi ya SG inatofautiana na members wengine ambao tayari wako kwa cabinet ya Rais William Ruto. What does that mean? That means that very very soon kutakuwa na mgogoro ndani ya ODM, kwa sababu kama William Ruto aliapa ya kwamba hatokubali ODM ikuwe opposition, hii ni kumaanisha atakuwa na usemi katika hicho chama, mambo ambayo yanasababisha wengi wa wadadisi ama wengi wa wanaharakati wa kisiasa wanasema it's time that ODM itasahaulika. And for just a minute, let me tell you something. ODM has been dominant for a very long time. For over 20 years, ODM imekuwa tisho sana. ODM imekuwa national party. Na ilikuwa national party kwa sababu watu wengi wanasema it was because of Raila Odinga. Na sahi Raila Odinga hayupo. Kwanza kuna mgogoro. Hawajui ni nani ata take over as party leader after the departure of Raila Odinga. There are two groups. Kuna group moja inasema immediately Raila Odinga amedepart, lazima Oburu Odinga ambaye ni ndugu yake mkubwa Raila Odinga a take over as the party leader. Wengine wanasema no, we have two deputy party leaders of which one of them must ascend to the position of the leader of the party. So unaona mambo inaenda ikichange, mambo inaenda ikisambaratika. Yeah. Na mimi najua vizuri very soon kutakuwa na party elections. Kwa sababu kama hawatakubaliana ni nani wanataka akuwe party leader, lazima wataenda kwa elections. Na those elections, nakwambia free of charge, William Ruto atakuwa na usemi. Na wengi wanasema kwamba hata huenda William Ruto anataka kujoin ODM aitumie kuvie for his second term as the president of Kenya. Wengine wanasema William Ruto ako na mpango ya kumerge ODM na UDA ikuwe coalition ambayo itavie for presidency 2027. So politically things are going to change. People are going to see a lot of changes kwa sababu saa hii the departure of Raila Odinga imeleta a new political atmosphere. Secondly, a lot of people are worried, not because that Raila Odinga is dead. A lot of politicians are worried because reclaiming or being re-elected in their respective position is a big problem. A lot of them have been relying on Raila Odinga for support. Kwa sababu Raila Odinga akisema tupatie huyu mtu UMCA, tupatie huyu mtu ubunge, tupatie huyu mtu gavana, tupatie huyu mtu senator ama women representative, hakuna mpiga kura ambaye alikuwa na go against that. So saa hii wadadisi wanasema there is no one who will say tupigie fulani kura.
That is why a lot of politicians are worried. Wanasema ukiona hao wanaume wanalia kwa makona, wamesimama kwa ukuta wanalia, hawalii kwa sababu ati Raila Odinga amekufa. Wanalia kwa sababu wanajua ndoto zao politically zimekuwa tarnished. Wengi wao wanasema wamepoteza ama watapoteza viti vyao ifikapo 2027. Even the ODM cabinet ministers ambao waliwekwa kwa serikali, they are worried. They are not sure if they'll continue holding those positions after the departure of Raila Odinga. So hivyo ndio mambo iko sahi. A lot of politicians are worried. Kuna wasiwasi miongoni mwa hao politicians. Those people who entered the government through Raila Odinga, sahi wako na wasiwasi. Kunaweza kuwa na cabinet reshuffle very soon, and what will happen? A lot of people gonna be kicked out. Hiyo ndio wasiwasi iko sahi. Na mimi nataka ufuatilie siasa vizuri sana. Hata former politician Fred Gumo anasema ODM imeenda na Raila Odinga. Anaongeza kwamba politicians wengi dreams zao zimeenda na politicians. Anasema a lot of MPs, a lot of senators and even governors, women representatives, dreams zao za kisiasa zimeenda na Raila Odinga. Anasema a lot of them got those seats because Tinga said, "Let us give so and so." So saa hii watafata venye William Ruto anasema ama kiwarambe. Yeah. Pia Sifuna asipochunga, Sifuna asipokaa tu vizuri, William Ruto anaweza influence atolewe as Secretary General wa chama cha ODM. Those are how things are going. Na ukiangalia vizuri sana akina Joho saa hii watatii, lazima washuke chini. Akina Oparanya, akina Mbadi, akina Gladys Wanga lazima wa relax because their political guru has departed. Ameondokea. Na saa hii wakiongeza sauti utasikia tu impeachment. Na William Ruto anaweza influence anything sahi kwa ODM na ichukuliwe serious. So that is why a lot of people now are worried. Even voters sahi wanasema now we are going to vote according to your performance. Sahi hakuna ati oh Raila amesema. Usipofanya kazi you gonna suffer. I think wengi itabidi wamakinike. Anyway, as we continue to mourn Raila, we are saying let him rip in peace. The king has fallen. But lazima tutamkumbuka. Huyo ndio shujaa. Na pia mi na propose ile siku Raila alikufa waiite Raila Day, ikuwe holiday kwenye kalenda ya Kenya. Thank you very much. Let's see each other tomorrow. Make sure unacheza kaa wewe una subscribe. More to come. Goodbye.